Naomba aidha Joshua ama Margaret mmoja atuletee wimbo mmoja.
Joshua kana Margaret umwe natuetee wathi umwe.
Ni wana wa Mungu, kizazi cha ukuhani, jamii ya Mungu, hatugusiki. Hatubabaishwi, tunaye shujaa. Hatubabaishwi, tunaye shujaa. Hata wakati wa ukame, yeye hutulisha. Hatubabaishwi, tunaye shujaa. Piganeni wenyewe, vita ni vya Bwana. Hatubabaishwi, tunaye shujaa. Tunyunyizia maji wakati wa ukame. Hatubabaishwi, tunaye shujaa. Hatubabaishwi, hatubabaishwi jameni. Hatubabaishwi, tunaye shujaa. Tuna mchunga mwema, yeye hutulinda. Hatubabaishwi, tunaye shujaa. Tupo kwenye moto, hatutaungua. Hatubabaishwi, tunaye shujaa. Sisi ni wana wa jamii ya kifalme, jamii hatubabaishwi. Hatubabaishwi, tunaye shujaa. Wapi makofi mazuri kwa Yesu? Hatubabaishwi jameni, sisi ni wana wa jamii ya kifalme. Yeye tubeba, yeye tulisha, yeye ni mtetezi. Yesu yupo, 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 Yesu yupo. Yesu yupo kwa ajili yako. Yesu yupo, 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 yupo kwa ajili yako. Hata kama mambo ni magumu, Yesu yupo kwa ajili yako. Atakulisha, atakunywesha, maana Yesu yupo kwa ajili yako. Yesu atakubeba, Yesu atakusaidia, Yesu atakutembelea. Yesu yupo kwa ajili yako. Yesu atakutia nguvu. Yesu atakubeba kwa mkono wako wenye nguvu. Haleluya, hutapungukiwa. Yesu yupo, hatupungukiwi chochote, maana Yesu yupo kwa ajili yetu. Tunaye shujaa.
Haleluya. Pigia Bwana makofi. Basi tunataka kusikia neno la Mungu.
Tienda kwiwa ndeto ya Ngai.
Leo Mama Amos ndio atakayetuletea neno la Mungu.
Umuthi inya Amos niwe nikuete ndeto ya Ngai.
Pigia Bwana makofi anapofika mbele.
Akunia Mwai moko atiuka kutunenga ndeto.
Hapa tumebarikiwa.
Abati athime
kwa sababu tuko na wahubiri wengi.
nundu tina atavany'a aingi.
Basi chukua nafasi hii
Osa mwana usu
kwambia karibu.
Asante.
nikwie karibu.
Asante. Kanisa, Bwana Yesu apewe sifa.
Kanisa mwinane ngwendaiya.
Kama unampenda Yesu sema amina.
Etha numwendete Yesu asya amen.
Kama kufika hapo umebarikiwa sema amina.
Etha kuvika vau wi mwathime asya amen.
Ni mchana mwema.
Ani masaa maseo ma muthenya
Nimeokoka, Kristo ni Bwana.
ni mutangie Kristo ni Mwĩai.
Himizo ya leo imenibariki.
Uthuthio wa umuthi ni wa ngathima.
Wageni wote ambao wamekuwa siku ya leo
Aeni onthe ala mevo muthenyani wa umuthi
wamenena maneno ya baraka.
manena ndeto sya uathimo.
Namshukuru Roda.
Ningutungia Ngai muvea nundu wa Roda.
Roda, pokea nguvu.
Osa vina mwitu asa
Wakati ulipokuwa unaongea,
yila ukunena
nimesikia moyo wako ni mgumu ama ni mzito,
nineew'a ngoo yaku yina wa wolito indi
lakini kutii ni bora kuliko dhambi.
kwiwa kwikava kute nthembo.
Bwana Yesu apewe sifa.
Wi Yesu nanengwe ndaia.
Tuingie katika neno ya siku ya leo,
Tulike ndetoni ya muthenani wa umuthi
na kabla hatujasikia neno ya siku ya leo,
na titenew'a ndeto ya umuthi.
ninamshukuru Ofasia,
Nitungia Ngai muvea nundu wa ovasia na referendi na atongoi onthe
mareverend, viongozi wote, kwa maana kupewa madhabahu
nundu kunengwa kithembeo
si kitu rahisi, ni kwa neema ya Mungu.
ti undu wi laisi ano kwa mumo wa Ngai
Wapigieni makofi.
makuniwe moko.
Neno la Mungu linaenda kutoka katika kitabu cha Yeremia,
Ndeto ya Ngai twisoma kuma ivukuni ya Yeremia
mlango ni wa 24
kilungu ni cha 24
kufika mstari wa 10.
kwambia muthiani wa mbee kuvika wa 10.
Tuamini na tuombe. Takatifu Baba wetu wa mbinguni, ninakushukuru, ninakupa sifa ni kwa ajili ya wakati huu umenipa kusimama katika madhabahu yako. Ninatubu Mungu ili ukanisamehe dhambi zangu, kaniunganishe na madhabahu yako ya mbinguni, ili Bwana niendapo kulinena neno lako likawe ni neno lako, bali si maneno ya kinywa changu. Na kuomba ili Mungu kanizidishie neema. Ninakuomba ili Mungu ukanene mema yako, kwa kuwa wewe ni Mungu na hakuna aliye kama Jehova. Katika jina la Yesu Kristo, ukaondoe kila fikira zote, kila maroho yote ya kusimama kinyume na neno, kila maroho ya kuleta usingizi. Mungu ukaondoe katika jina la Yesu Kristo. Leta amani, fungua mioyo yetu tukalisikie neno lako, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba kisha kuamini.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Wi Yesu nanengwe ndaia.
Leo ningependa kuleta neno la siku ya leo na swali
Numuthi nienda kuete ndeto ya umuthi nekulyo
nikiuliza hivi: Mungu anapokutafuta
ndikulya ati yila Ngai ukumantha
anapata nani?
ethia u
Wakati Mungu anapokutafuta mahali ulipo,
yila Ngai uniukumantha vala ui
wakati Mungu anaponitafuta mahali nilipo,
yila Ngai uniumantha vala ni
Mungu anapata nani?
Ngai ethia u
Ananiona nimeokoka
ni mwana ni mutangie
ama sijaokoka?
kana ndi mutangie
Anakuona umeokoka
ona wi mutangie kana wi vau wi sita sita
ama unayumba yumba? Kichwa cha neno ni vikapu viwili vya tini.
amutokoho yeah.
Vikapu viwili vya tini.
Ikawile cha makuyu
Pigia Yesu makofi. Ninaomba Yoshua ukatusomee.
Maandiko measya ta Yeremia 24 kwambĩlĩlya mũtheanĩ wa mbee. Yeova ambonia na sisya ikavu ilĩ sya makũyũ siĩtwe mbee wa ĩkalũ ya Yeova. Ĩtina wa Nebukadineza mũsumbĩ wa Babiloni kũtava Yekonia mwana wa Yehoakimu mũsumbĩ wa Yuta na anene me mbee ũsumbĩnĩ wa Yuta vamwe na ndũĩka na atwi kũmaumya Yelusaleme na kũmatwaa Babiloni. Kĩkavu kĩmwe kyaĩ makũyũ maseo mũno na makũyũ ala mamba kwĩw'a, na kĩkavu kĩla kĩngĩ kyaĩ makũyũ mathũku mũno na ala mataĩka nũndũ wa kũthũka kwamo. Nĩvo ĩndĩ Yeova wangũlilye, wĩona kyaũ Yeremia? Nakwa nasya, makũyũ ala makũyũ maseo maseo mũno, ala mathũku mathũku mũno, ala mataĩka nũndũ wa kũthũka kwamo. Na ndeto ya Yeova yambũkie ĩkyasya, ũũ nĩw'o Yeova Ngai wa Isilaeli ũnũkwasya, ta makũyũ aa maseo now'o ngasisya kwondũ wa ũseo ala atave ma Yuta na ala malũngilwe maume vaa mathi nthĩ ya Akalitei, nũndũ ngamaketeea na metho makwa kwondũ wa ũseo, na ngamaete ĩngĩ nthĩ ĩno atĩ nyie Yeova, na makeethĩwa andũ makwa, na ngeethĩwa Ngai woo, nũndũ makanzyokea na ngoo yoo yonthe. Ũũ nĩw'o Yeova ũnũkwasya, o tondũ ala makũyũ mathũku mataĩka nũndũ wa kũthũka kwamo, now'o nganenga Zedekia mũsumbĩ wa Yuta na anene make me mbee ũsumbĩnĩ, na ũtialo wa Yelusaleme na ala matialĩte nthĩ ĩno na ala matwĩe nthĩ ĩno ya Misili. Ngamanenge nengane kwondũ wa ũthũku mekangw'e kũũ na kũũ mosumbĩnĩ onthe ma nthĩ, methĩwe ũvũthyo na nthoni, ntheko na kĩumo kwondũ kũndũ kw'onthe kũla ngamalũngĩlya, na ngatuma ũvyũ na yũa na mũimũ katĩ woo kũvika yĩla menengwa kumw'a nthĩ ĩla namanenganie mo na aaĩthe moo.
Bwana Yesu apewe sifa.
Yesu nanengwe ndaĩa.
Vikapu hizi viwili vya tini
Ikavu ile sya makũyũ
yalikuwa ni maono Mwenyezi Mungu aliyaona katika madhabahu,
nĩ woni ũla Ngai wonie nthĩnĩ wa kĩthembeo,
kana kwamba katika madhabahu yake
kana kĩthembeonĩ syake
kulikuwa na vikapu viwili.
vaina ikavu ile.
Kikapu kimoja kilikuwa na matunda mazuri.
Kikavu kĩmwe kyaĩ na matunda maseo.
Wanaolima tuseme mfano wa nyanya,
Ala maima kwa ngelekany'o manyanya,
nyanya zikianza kuiva
ĩla manyanya mambĩlĩlya kwĩw'a,
pe anatumeza akilugo chambe.
kuna yale ambao ni uzao wa kwanza.
Bwana Yesu apewe sifa.
Wi Yesu nanengwe ndaĩa.
Na kikapu kimoja ambacho kilikuwa na matunda mazuri
Na kikavu kĩmwe kĩla kyaĩ matunda maseo,
kilikuwa na matunda kama hayo uzao wa kwanza wa nyanya.
kyaĩ na matunda Ndaia.
Ndivyo Mungu alivyotazama akaona katika madhabahu yake
Kiu ni kila Ngai wasaisye na ona kithembeoni chake
kana kwamba kikapu kimoja kilikuwa na matunda mema,
akana kikapu kimwe chai matunda maseo
na matunda haya mfano wake ni watu wa Mungu tulio katika madhabahu yake siku ya leo,
na matunda ani andu ma Ngai ala ti kithembeoni chake umunthi
kana kwamba katika madhabahu ya Mungu
akana nthini wa kithembeo cha Ngai
kuna watu walio wazuri
vena andu aseo
na walio wabaya, na walio wabaya
na vena andu athuku na ala athuku
wamejifunika uzuri wa utu.
mevwikitwe useo wa kimundu.
Ndipo Mungu akasema,
Nivo Ngai waisye ati
mstari wa pili, kikapu cha kwanza kilikuwa na tini nzuri sana,
mutheani wa keli kikavu cha mbee chai makuyu maseo muno
kama tini za mwanzo wa mavuno.
hata usyao wa mbee wa makuyu.
Bwana Yesu apewe sifa.
Wi Yesu nanengwe ndaia.
Watu walio wazuri katika madhabahu ya Mungu
Andu ala aseo kithembeoni cha Ngai
hutenda matendo mema,
mekaa meko maseo
hutoa kuni ambayo tumefundishwa kuanzia last Sunday,
maumasya o tondu tunamanyĩiwe kuma wa chumwa ulo navitie
kwa kujitoa, kwa moyo wa kujitoa,
kwa kwiyumya ana ngoo ya kwiyumya
hutenda matendo mazuri.
mekaa meko maseo.
Watu wanaopendana, watu wasiosukumwa kufanya kazi ya Mungu, ndio hao ambao Mungu anasema kana kwamba
Andu mendanite andu mataingiyelwa kutethya wia wa asu nimo Ngai unikwasya ati
ni matunda mazuri yanayompendeza.
ni matunda maseo mamwendeasya.
Bwana Yesu apewe sifa.
Wi Yesu nataiwe.
Ndiposa nikaanza na kusema,
Nisio kitumi na mbililia na kwasya ati
Mungu anapokutazama,
yila Ngai uniukusisya
Mungu anaponichunguza, anaona nini ndani yako?
yila Ngai uniunzisya ona chau nthini waku
Anaona kitu kizuri.
ona kindu kisio
Matendo yako ni mema.
meko maku ni maseo.
Tukiangalia katika maandiko,
Wasisya nthini wa ndeto
Shadraka, Meshaki na Abednego
Shadraka, Meshaki na Abednego
walikuwa wanatenda mambo mazuri hadi siku ile mfalme Nebukadneza alipoamuru
meka meko maseo. Muvika ula muthenya Nebukadineza watwie ati
ati warushwe katika tundu la moto.
amekwe mwiani ya mwaki
Ni kwa ajili ya kuomba Mungu, ni kwa ajili ya kumtumikia huyu Mungu.
ano kwondu wa kuvoya Ngai nundu wa kuthukuma Ngai uu
Hakika hawakuchomeka.
indi matavya
Walitokea watu wanne,
maumilile me andu ana
mmoja akiwa ni Kristo Yesu, akiwa amewalinda.
umwe e Kristo Yesu emasuvite
Nami nakuambia je, siku ya leo, ukiwa mtenda mema, ukiwa mcha Mungu, ukiwa ndani ya kikapu kinachompendeza Mungu, hata maadui wakuchunguze aje, hata wakufunike na blanketi, hata wakuite majina mangapi,
nakwa nikwia ta muthenyani wa wetha wi mwiki wa nesa wetha wi mukii wa Ngai wetha wi kikavuni kila kikwendete Ngai ona maitha mausisye ona mauvike nevuti ona makwite masitwa meana
hata wakufanyie vile Baba Debora amesema,
ona makwike otondo mwanasa wane
wanaosimama na kuinukia watumishi wa Mungu, huyu mtumishi wa Mungu hata waichomeka.
ala monga maana kunkilila athukumi muthukumi wa Ngai
Wewe unayemnena mabaya, wewe ndiye utakayochomeka, wewe ndiwe utakayoharibiwa.
wo munene we ni wothi we ni wothi kwanangwa.
Bwana Yesu apewe sifa.
Wi Yesu nanengwe asya tinye
Sema si mimi, sema si mimi ninayeinukia mtumishi wa Mungu, si mimi ninayeinukia watumishi wa Mungu, kwa maana watumishi wa Mungu ni wapakwa mafuta.
asya tinye ngukilila muthukumi wa Ngai tinye ngukilila athukumi ma Ngai nundu athukumi ma Ngai nietikiwa mauta.
Bwana Yesu apewe sifa.
Wi Yesu nanengwe ndaia.
Siku moja kulikuwa na stori za Pastor Kanyari.
Ivinda yimwe twainoke wa Pastor Kanyari
Wamama wamoja pahali nikawapata, wamama wengine pahali nikawapata
na amaitu angi vandu namethia
wakisema mambo ya Kanyari.
mainena undu wa pastor usu namea ati
Nikawaambia hakuna anayejua ubaya wake,
vati umwe wisi uthuku wake
lakini
Ndeto ĩla ĩtavanaw'a
Na huwezi kuambia ubaya wa mchungaji huyo.
na ndeto na ndatonya kũtavya ũthũku wa mũthũkũmi ũsu.
Hivyo ndivyo katika madhabahu haya.
Ũu now'o kũilyĩ kĩthembeonĩ kĩĩ.
Mtumishi wa Mungu ametoa watu mbali.
Ano amũthũkũmi wa Ngai aumĩtye andũ vaasa
Na ukijitoa useme mabaya
na weeyumya kũneena ũthũku
na wengine wametendewa mazuri,
na angĩ nĩmekĩtwe ũseo.
wewe utaleta ubaya wako ufike wapi?
We wetwa ũthũku waku ũvike va?
Uko katika kikapu hiki ambacho ni cha matunda yasiyokulika.
Wĩ nthĩnĩ wa kĩkavũ kĩkĩ matunda mataĩka.
Bwana Yesu apewe sifa.
Wĩ Yesũ nanengwe ndaĩa.
Ukisoma katika kitabu cha Yohana
Wasome ĩvukunĩ ya Yohana
mlango ni wa kwanza mstari ni wa 43.
wa kĩlunguni kya mbee mũthĩanĩ wa 43.
Ninaendelea kusema juu ya watu wanaotenda mazuri,
Nĩneenea ĩũlũ wa andũ ala mekaa nesa,
wanaompendeza Mungu, vile Mungu anafanya kazi na wao.
ala mendeeasya Ngai, ũndũ Ngai ũtethasya wĩa namo.
Hebu tusome John chapter 1.
Yohana kĩlungu kya mbee verse.
John chapter 1 verse 43.
Yohana nĩ kĩlunguni kya mbee mũthĩanĩ wa 43.
Soma 46.
Mũthĩa wa 46. Maandĩko measya ta ũũ: Na Nathanieli amwĩa, Nasaleti nĩvatonya kuma kĩndũ kĩseo? Vilivu amwĩa, ũka ũkone.
Bwana Yesu apewe sifa.
Wĩ Yesũ nanengwe ndaĩa.
Huyu ni Yesu alikuwa anatembea kijiji cha Bethesda.
Ũũ nĩ Yesu atembete kĩtunduani ya Bethesda
Na kulikuwa na vijana wawili,
na vaina anake elĩ,
Filipo na Nathanieli.
Vilivu na Nathanieli.
Na Nathanieli alikuwa mcha Mungu,
Na Nathanieli nĩwamũkĩaa Ngai,
kijana aliyekuwa anatembea katika utakatifu wa Mungu.
ũla waendaa nthĩnĩ wa ũtheunĩ wa Ngai.
Na akaona anaweza jificha ili Mungu asimuone.
Ana ũla wendaa kwĩvitha Ngai ndakamwone,
Lakini akiwa chini ya mti,
ĩndĩ e ungu wa mũtĩ,
Mungu akamuona mahali pale.
Ngai amwona e vau na amwĩa atĩĩ,
Akamwambia, kuja kijana, ninakuona kwa matendo yako mazuri,
ũka we mwanake nĩngwene kwa meko maku maseo,
na waambieni kweli, utaenda kuona mema, utakuwa mbarikiwa, utakuwa mtu wa kumpendeza Mungu.
nĩkwĩa atĩĩ, ũkathi kwona ũseo, ũketha wĩ mũathime, ũketha wĩ mũndũ wa kwendeesya Ngai.
Ukisoma hicho kifungu utaona kana kwamba kutenda mema kwa mtu ambaye ameokoka
Wasoma kĩlungu kyu wĩona atĩĩ, kwĩka nesa kwa mũndũ mũtangĩĩe nĩ mwamũkĩa Ngai, ndaĩ na naĩ na Ngai amwĩka nesa.
kuna upendo. Hakuwa na ila, na Mungu akamtendea mema. Nami nakuambia siku ya leo, ukiwa mcha Mungu, ukienda ukikimbia katika mbio za Mungu,
Nakwa nĩkwĩa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, wetha wĩ mũkĩi wa Ngai, waendea nthĩnĩ wa nzĩanĩ sya Ngai,
hakika utaitwa mbarikiwa, utashinda hizi mbio.
ũketwa mũathimwe, ũkakĩlya nthĩnĩ wa makĩlanyo aa.
Ukisoma habari za Dorcas,
Wasoma ũvoo wa Ndolokasi,
alikuwa anatenda matendo mema, na alipokufa wajane waliomba sana,
eekaa meko maseo, nela wakwie aka ndiwa maĩa mũno,
na Mungu akamfufua Dorcas.
na Ngai athayũũsya Ndolokasi.
Nami nakuambia siku ya leo,
Nakwa nĩkwĩa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ,
wewe matendo yako katika madhabahu ya Mungu yanamfurahisha Mungu.
we meko maku kĩthembeonĩ kya Ngai nĩmendeeasya Ngai.
Mungu anaweza kuwa na ushuhuda na wewe.
Ngai nũtonya ĩtha na ũkũsĩ naku,
Mungu anaweza kuwa na ushuhuda na mimi.
Ngai nũtonya kwĩtha na ũkũsĩ nakwa.
Bwana Yesu apewe sifa.
Wĩ Yesũ nanengwe ndaĩa.
Mungu anapendezwa na haya matunda yaliyo mazuri.
Ngai nĩwendeeaw'a nĩ matunda asu maseo.
Hiki kikapu cha pili kilichokuwa na matunda mabaya,
Kĩkavũ kĩĩ kya kelĩ kyaĩ matunda mathũku.
ukisoma kwa Kisungu
Kisungu.
Bwana Yesu apewe sifa.
Mwi Yesu nanengwe ndaĩa.
Yeremia 24, turudi pale.
Yeremia 24 tisyoke vau
Namba 3.
mutheani wa katatu.
Nisome namba 3.
Amandiko measya ta ũũ: Nĩvo ĩndĩ Yeova wangũlilye wĩona kyaũ, Yeremia? Nakwa nasya makũyũ, ala makũyũ maseo, maseo mũno, ala makũyũ mathũku mũno, ala mataĩka nũndũ wa kũthũka kwamo.
Acha nisome kwa Kisungu. When the Lord said to me, Jeremiah, what do you see? I answered. Jeremiah akajibu, figs. The good ones are very good, and the bad ones are very bad, too bad to eat. Bwana Yesu apewe sifa.
Mwĩ Yesu nanengwe ndaĩa.
Hakika mbaya sana haziwezi kulika.
Mathũku mũno matatonya kũĩka.
Na hao matunda ni watu tulio katika hekalu ya Mungu siku ya leo.
Na matunda asu nĩ andũ ala twĩ nyũmbanĩ ya Ngai
Tumeona matunda ya watu walio wema.
nĩtuona matunda ma andũ aseo.
Wacha tuangalie haya mabaya sasa.
Eka tũsisye aya mathũku.
Haya ni matunda ya aina gani?
Aa nĩ matunda ma mũthemba wĩva?
Kwa maana vikapu zilikuwa katika madhabahu,
Nũndũ ikavũ syaĩ kĩthembeonĩ,
kumaanisha katika madhabahu ya Mungu
wonany'a kana kĩthembeonĩ kya Ngai
tuko watu wa aina mbili.
twĩ andũ ngo ilĩ.
Bwana Yesu apewe sifa.
Mwĩ Yesu nanengwe ndaĩa.
Na matunda haya mabaya ni mambo yaliyo mabaya
Na matunda aa mathũku nĩ maũndũ mathũku
yasiyompendeza Mungu.
ala matendeeasya Ngai.
Ukiwa mahali pale,
Wĩ vandũnĩ vau
tuko katika nyumba ya Mungu,
atĩ nyũmbanĩ ya Ngai
tumepepa mapepo.
na tũkwĩte maimu.
Bwana Yesu apewe sifa.
Mwĩ Yesu nanengwe ndaĩa.
Tumekuwa watu wa kiburi,
Atĩ andũ mangathĩĩo,
tumekuwa watu wa hasira,
andũ ma kũthata,
tumekuwa watu wa kubeba mauoi,
andũ ma kũveva ũchafu,
na tuko kanisani na tunasema Bwana Yesu apewe sifa,
na twĩ kanisani na twĩasya mwĩ nanengwe ndaĩa.
kumaanisha kana kwamba
Akwonania ati
kauka nini ubithite
hicho kidogo ambacho umeficha ndicho kitakacho kufanya uhukumiwe.
noko ketuma usililwa pena kaundu kanini twasoma maandikoni asu
Kunacho kitu kidogo ambacho tumesoma katika hayo maandiko,
sindu niitamwendesia Ngai
katika hizi vitu ambazo havipendezi Mungu.
ati hasira.
Udhatu
Tunaweza sema mapepo, tuseme muone, tuone kana kwamba mapepo ni kitu kikubwa.
nitutona kwa nena endo tukona
Mapepo ndani ni jambo kubwa,
maimwe matamaundu ta kindu nene ili ve udhatu.
lakini kuna hasira. Watu wa Mungu tumejawa na hasira.
Andu ma Ngai tuzuitwe no
Tunaweza kuwa katika ndoa,
tukemba twi mitwaanoni,
unaona mzee ka kitu kadogo
ukona mutumia na kaindu
amefanyiwa na bibi yake,
yekitwe ni kibeti chake
ati chakula kukosa chumvi,
leu kwivote muno
ati na mwanaume ameokoka, hasira ndio hiyo imepanda.
na no mwana samutangie udhatu utukila
Unatusi bibi yako, unamwambia maneno mabaya,
uchuma kibeti chake uimutavisya ndeto nthuku
hata karibu huduma yake
ona kuvaka vakuvi uthukumi wake
usiweze kumhudumia.
wike awikatonye kumusyokea.
Wacha nikuambie, uko katika kila kikapu cha matunda mabaya.
Eka ni utavya withini wa kila kikavu cha matunda mathuku
Manake ukisoma Mhubiri
nundu wasoma Mutavanya
mstari wa 7, mlango wa 7
kilunguni cha 7
mstari wa 9,
muthiani
tuangalie hasira.
Mutavanya kilungu cha 7 muthia wa 9, kilungu cha 7 muthia wa 9.
Usoma kenda.
Ndukethiwe wi mituki kuthata
Usiwe mwepesi wa hasira.
ndukethiwe wi mituki kuthata vevani, nundu uthatu wikalaa kithuini kya ndia.
Hasira uishi kifuani cha mpumbavu. Pigia Yesu makofi.
Ukunia Yesu moko.
Kama uko katika madhabahu siku ya leo
Ila wikithembeoni muthenyani wo
na wewe ni mtu wa hasira,
na wi mundu wa kuthata
mambo yakienda mrama kidogo,
ila maundu maanangiko vanini
hasira ndio hiyo inapanda.
uthatu utukila.
Kama wewe ni mwanaume umeoa bibi staki,
Etha wi mundu ume utwanitwa kia kiveti ndikwenda,
kama wewe ni mama umeoleka,
etha wi kiveti utwaite
umekosewa kidogo na mwanaume,
uivitiwa vanini ni mutumia
mjini Nairobi kuna kazi.
uyata kwiwia Ilovi.
Hata usemi nitaenda kwa mchungaji akaniombee.
Ona ndwasyae kana vya muthukumi amboe.
Mjini Nairobi kuna kazi.
Ilovi kwiwia eka ni utavye
Nikuambie, hiyo hasira itakupeleka Nairobi,
uthatu usu nukutwaa Ilovi
lakini pale hakuna maisha.
indi kukuti wikalo
Mzee uliye katika madhabahu siku ya leo,
mutumia wikithembeoni muthenyani wo
hasira inapanda hata uongeleshi bibi yako,
uthatu utukilwa kekonenania na kiveti nulea kuneenania nake
utakosa kumuongelesha, ataongeleshwa na wengine,
na inena nangi
na kitambo ufunguke macho ya kiroho,
na akuvika wisovinguka metho makive uyetewe kana musyi
utaona mtoto kwa nyumba, unamuona hapa Kisongo
awi mwana wa itina
anafanana na baba yake.
aile kwa nene nethe okala kauthatu
Ni ile hasira tu ilipanda siku moja
wokilile muthenya umwe
na ikamea dhambi katika ndoa yako,
na wamesya naĩ musyi na mutwanoni waku
na ikamea dhambi katika kanisa.
na watia naĩ kanisani
Sianeli anasimama katika madhabahu.
atielelia chunga makithembe
Kwa nini hamukuleta kuni katika nyumba ya Mungu?
niki muti naete ngumba
Hiyo kazi yako unaiona ikiwa bora.
awiyosu wa kuona wikava
Kama ni mboso unapanda,
etha no mboso bana ekandikamindukilie yusu ni mutongoi wa
wacha nisimalize. Huyo ni Tialedi sasa. Na hizo mboso nilipanda
na mboso isu ni vandie itiungua.
zinachomeka. Oh. Siku moja Tialedi akasema,
Muthenya umwe muungamii wa aitu asali
hiyo kazi unaona ni bora kuliko ya Mungu.
wiosu wa kuona wikava kwi wangai
Kumbe kile hakumalizia.
ona kaunda minukilia
Kumbe ni mboso hizi zangu.
kaine mboso isu syakwa
Hiyo kanisa siendi tena.
na uyate kanisa usu ndi utoka yingi
Nimeachia Tialedi.
ninatianisya na muungamii waka
Hata aseme tulete hizo kuni,
ona asya tiete ngũ isu ndikaete.
sitaleta. Hasira ni hasara,
Uthatu ni wasyo
na tumeambiwa hasira uishi kifuani cha
amfumba ona twe uthatu wikala kithuini cha ndia.
kwa mtu ikekale kanisani tendia.
Kwa hivyo tusikae kanisani tukiwa wapumbavu.
Tuwe watu ambao si watu wa hasira,
Atikembe twi andu makuthata
sio watu wa wepesi katika hasira.
ati andu menu tukikuthata
Maneno yakitolewa
ndeto syamina kuma
yachukue vile yametolewa, na uambie Mungu, yametolewa kwangu, nipe kujua zaidi na zaidi, nipe kujirekebisha zaidi na zaidi,
syose o undu syauma nokia Ngai syauma kwakwa nenga kumanya mbee na mbee ningi kwilunga mbee na mbee
ili amani ikapatikane.
nikenda muuo withiwe
Ndiposa kuni nilete kwa nyumba,
nikenda niete ngu
ndiposa hasira isipande kwa bibi,
nikenda uthatu ikambate kwa kiveti
ndiposa hasira isipande kwa mzee.
uthatu ikambate kwa mutumia
Nikana kanisani tukethia witu ndethuku.
ili kanisani usiwe ile tunda mbaya.
Pigia Yesu makofi.
Unia Yesu moko wi Yesu nane mwendai
Bwana Yesu apewe sifa. Na sijawaacha waliojibeba mapepo, situko.
ana ndina tiala makwite maimunundu meoko sema tupo kanisani
Hata tuiko kanisani, kanisa mbalimbali.
makanisa meki wa bukangani
Bwana Yesu apewe sifa.
wi Yesu nane mwendai.
Wacha tuone vile Mungu amesema juu ya hao watu, Yeremia 17:11.
Ekatuo nundu Ngai unenete julu wa andu asu Yeremia 17 muthia wa 11. Maandiko measya ta uu hata ngwae ile wikia matumbi Ala itaalekya now'o ũilyĩ ũla ũmbanasya mothwii na ti nzĩanĩ yaĩle. Mĩthenyanĩ yake katĩ makamũtia na mũminũkĩlyo wake akeethĩwa ndia.
Bwana Yesu apewe sifa.
Mwĩ Yesu nanengwe ndaĩa.
Mwisho wa wabeba majini,
Mũminũkĩlyo wa andũ ma maiũ.
maandiko yamesema
Wachana na hii njia ambayo unapitia, achana nayo.
tanisi anayo ninise ung'endu mwingi wa muika asa asa etu
Najua ya kwamba ugumu wa wanarika sasa wana wasichana.
mwitu aneneva ekia sikati obata inyake
Msichana akikomaa akivaa sketi kama mamake,
ethukiso enea anatembea kama mamake.
akitembea kama mama yake,
Ndekwenda utagola
hataki kuambiwa ule ukweli.
ndekwenda kwiwa mwi ndukwenda kwiwa muthukumi wa Ngai aikwiyakana kwamba
Hutaki kusikia mtumishi wa Mungu akikwambia ya kwamba seubu ya miendele yako,
rekebisha mwenendo wako itubi leo nyendu.
thawabu ya ugumu.
Bwana Yesu apewe sifa.
We Yesu nane mwendaye.
Haikuza kuona huyo sukulu
Ukiwa shuleni ni na unabebana huku umiteba
unebebana, umetoa wapi? Na kanisani wachungaji wanahubiri.
na atabanya nome utabanya kanisani
Nikimshukuru Reverend David
anditungianga amumea
katika kuhubiri kwake anawaleta hawa watoto njiani,
utabanyane kwake ni wetae amamu ikanziani,
lakini mutikwenda kuiwande
lakini hamtaki kusikia kama.
wikule inyamo sinuna
Unauliza Mama Amos, uliniona nikibebana?
na kainuna ikuiye
Na ukweli ulibeba na ukadanganya, ukaenda ukavya mimba.
na wakewa twende kuhubiri osome ole wako, siku moja
Woni wako muthenya umwe
utatafuta utakosa.
ukakamanga kwai
Na wewe kaa katika madhabahu ya Mungu
nawe ukikala kithembeoni cha Ngai
ukiwa ile tunda ambayo huwezi kulika,
witunde tatona kuika
na wewe ni mwanarika, na kesho kanisa ni wewe shaledi,
na wiwamuika anaoneniwa mutongoi wa aka wa mama nthi ikethiwa wa mamuika
dunia itakuwa wapi? Wanarika, hakika tiini neno la Mungu.
agwo tukwate ndeto ya Ngai.
Undu uli sukulu winje
Vile unavyoenda shuleni ukiwa
ona kwa biweka la uo
hata shule zikifungwa kaa hivyo,
sikati ino kwikia sukulu ona kwa biweka yo
ile sketi ambayo unavaa shuleni hata kukifungwa ufai hiyo.
ivinda lila watumiwe withi sukulu ona kwa biweka yo nikana madhabahu ma Ngai
Ile rinda ambayo ulishonewa ukienda shule hata kukifungwa ufai, ili katika madhabahu ya Mungu
ukethia wina na kilungo cha mbee.
uwe ule uzao wa kwanza katika mazao.
Wanarika mpo, pigieni Yesu makofi,
Mambo ikatipo wangu ni Yesu moko
kelele na shangwe kwa wanarika. Bwana Yesu apewe sifa.
Yesu nane
Wacha utusomee Isaya 24, 25
Isaia 24 25
mstari wa 4.
24 20.
Isaya 45 mstari wa 4.
Isaya 25 muthiani wa kana. Maandiko measya ta ũũ mũthiani wa kana. Nundu we niwithiawa ngome yĩ vinya kwa ngya, ngome yĩ vinya kwa ũla mũthĩni thĩnanĩ wake, wĩvitho kwondũ wa kĩuutani muunyĩ kwondũ wa muutĩa, yĩla kĩseve kya ala ma kũtĩsya kĩilyĩ ta kĩuutani kĩuutanĩa ũvai.
Bwana Yesu apewe sifa.
Wi Yesu nanengwe ndaĩa.
Ningependa Kwa neno la Mungu,
Nienda kutavya ala malea ndeto ya Ngai kanati
kana kwamba huo mstari ukimalizia unasema kana kwamba
mutheu usu ukiminũkĩlya wiasya ati
kweli pigo la watu wakatili
ũkũno wa andũ ala mavuthasya
ni kali
ni munene
kama tufani inayopiga ukuta.
ta kiutani kikukuna uvae.
Bwana Yesu apewe sifa.
Mwi Yesu nanengwe ndaia.
Wewe mwanarika kaa katili,
Awe wa mwikethiwa wo mung'endu
lakini jua kuna pigo.
indi mana kana ve ukuno.
Pigia Yesu makofi.
Unia Yesu moko.
Vijana wanaume,
Mamuika anake
sitawaacha bure.
ndi mutia ou.
Joshua nawapenda sana.
Yoshua ni mwendete muno.
Nataka kuambia hivi, ungamie iwi ya wangai
Nienda umutavya ta uu, simamieni kazi ya Mungu
na imwana ila sionde sipaka kanisani.
na vijana wote ambao wako kanisani.
Aiwiya pia musibi wane babe wedhaku.
Umejifunga mshipi kama baba yako,
Wele ba musibi wende alo kadimu yeyobete no wene yoba.
umejifunga mshipi kama baba yako.
Wacha nikuambie, wacha kuona ukubwa kuliko babako.
Ekani utavye ndukone wianie kwithe waku,
Wacha kuona mkubwa kuliko wachungaji wa Mungu.
ndukone wi munene kwi athukumi ma Ngai.
Mchungaji anasema tunza wasichana wa kanisa,
Amuthukumi ease suvia etu ma kanisa,
lakini wewe unataka kuwaharibu.
aindi we wenda kumananga,
Unataka tu kuwaharibu.
wenda kumananga.
Bwana Yesu apewe sifa.
Mwi Yesu nanengwe ndaia.
Tumeona kana kwamba kuna pigo.
Tuona kana ve ukuno.
Haleluya.
Haleluya.
Kama wewe ni kijana umeokoka,
Yetha wi mwanake mutangie kwikia kwaku mwendele waku wilekanie yelekanie na Ngai, yelekanie na ithe waku.
kuvaa kwako, kutembea kwako, fanana na Mungu, fanana na babako, Inyu ni mwisi niki
Nyinyi mnajua ni kwa nini
achungaji anyanza wanesa wano
hao wachungaji wananyolewa hivi?
nzui kwa mundu ume ni kiko.
Nywele kwa mwanaume ni uchafu.
Achungaji wana mena nzui,
Hao wachungaji kweli umewapata wakiwa na nywele kubwa.
lakini vijana wetu
Indi anake maito
niwaulize, tunaenda wapi?
ni mukulia tende teba
Hata unariga riga kama hii yangu,
na indi tutongelo syoko thangonesa.
unatembea yani,
Indi wendete weiye
unatoka naenda Nairobi,
wuma uthilothi,
uko na mwana chokothete nzui,
unapata wanaume wameshuka nywele zao, unapendezwa na huo mtindo.
ukiendewe indi ngaupate chokothe yake.
Lakini hujui ni kwa sababu gani wamesonga nywele zao.
Nikwambie Njoni, nikwambie, Bwana Yesu apewe sifa.
Nienda ukutavya John ni utavye mwi Yesu nane mwendaia
Wakati wa usiku
evindane yotuko
wanakuwa bibi za wanaume wengine,
witha mae mashoga maende ibetisia aume
na unapofanya kama wao unaelekea kuzimu.
nelo kwika tamo witha welekete thiani ya mwaki ni ukwiuga
Unasikiza? Kama wewe ni kijana oo,
etha wi o mwanake
si useme oo.
wanaume
Bwana Yesu apewe sifa.
Yesu nane mwendaia.
Tuongoze tabia zingine.
Twekana ina tabia ingi
Hizo tabia ni zile zilikuwa ndani ya hizi vikapu.
mikalo isu niyo ya nthini wa kikavu kiki matunda mathuku.
Bwana Yesu apewe sifa.
Mwi Yesu nane mwendaia.
Na ninamalizia na kusema hivi,
Niminukiria na kwasya ta uu
tukitofautisha haya matunda mazuri na mabaya
twavathukania matunda amaseo na mathuku
katika madhabahu ya Mungu,
akithembeo ni cha Ngai
mlimani, masokani.
va milimani masokani.
Bwana Yesu apewe sifa.
Mwi Yesu nane mwendaia.
Neno la Mungu linasema hivi,
Ndeto ya Ngai yasya ta uu
Isaya 25:6
Isaia 25 muthiani wa
kwa thanthatũ kuvika wa mũgwanja,
Isaia 25. Isaia 25.
kwambia mũcoa wa thanthatu.
25 kwambia mutheani wa thanthatũ, muthia wa thanthatũ na wa mũonza.
Na wa Musa.
Maandĩko measya ta ũũ: na kĩĩmanĩ kĩĩ Yeova wa nguthu akavokea ngo syonthe sya andũ, mboka ya syĩndũ nou, mboka ya mbinyu syĩ ĩũlũ wa kĩmongoyo, na syĩndũ nou syusũĩte mathungo mũthungo, na ya mbinyu syĩ ĩũlũ wa kĩmongoyo ikeletwe nesa. Na kĩĩmanĩ kĩĩ akaananga kĩvw'ĩkĩi kĩla kĩvw'ĩkĩaa ngo syonthe sya andũ, na suka mũvũthũ ũla walanĩtye ĩũlũ wa mbaĩ syonthe.
Bwana Yesu apewe sifa.
Mwĩ Yesu nanengwe ndaĩa.
Mungu anasema kana kwamba
Ngai easya atĩĩ, mũtheanĩ wa mũonza,
mstari wa 7, katika mlima huu Mwenyezi Mungu ataliondoa wingu la huzuni
kĩĩmanĩ kĩĩ Ngai akavete ĩtu ya kyeva
lililofunika watu wote.
yĩla ĩvw'ĩkĩte andũ onthe.
Kwa hivyo nakuambia nini?
Kwoou nĩũtavya ata?
Kama wewe ni mtu wa hasira,
Etha wĩ mũndũ wa kũthilĩka,
ukinyenyekea na kutubu machoni pa Mungu
weenyivya na kumbũla methonĩ ma Ngai,
na uko katika mlima huu, Mungu atakuondolea huzuni.
na wĩ kĩĩmanĩ kĩĩ, Ngai akakũvetea kĩndũ kyu.
Kama wewe ni mtu wa mshene,
Etha wĩ mũndũ wa ũkũsĩ,
ayukewa wenda kuzuwa kanisani,
utasikia ukitaka
wenda ulokusa na kanisani,
anayesengenya katika kanisa,
wenda ulokusa makwaya,
ukitaka yule anayesengenya watu wa kwaya, ukitaka anayesengenya wachungaji,
wenda ulokusa wachungaji, wenda ulokusa cheledi,
ukitaka anayesengenya chairlady,
wenda ulokusa lala kunaki.
pauno nengo kathangu.
Haleluya. Nundu itangu ya newspaper
Kwa sababu kuna karatasi hapo imeandikwa vizuri, ye iandikitwe huu.
inaitwa hivi, Nipashe. Inaitwa aje? Nipashe. Jamani, nikuulize dada,
Ekani ukulia mwitu asa wi kanisani
uko kanisani na wewe ni Nipashe,
na indi wiwa wawinde wetu
habari zote za kanisani,
maubonde makanisa,
mitwano ila kimanie ngundi wiyo
boma ambazo zimegombana usiku,
unosungana ikwayani
ambaye anacheza vibaya katika kwaya,
ai endoka nya Amos
Mama Amos ndiye anawajua,
ayona wezi alama tumeta ndona achungaji
ambaye anajua wale ambao wako na urafiki na wachungaji.
endoka nya Amos na ni madhabahuni nendo pia nusi ya kitabuni kiki matunda mataika.
Enenda kwa Mama Amos, na wewe uko katika madhabahu, na kuambia uko katika kile kikapu ambacho kiko na matunda ambayo hayawezi yakakulika.
Unanipata?
Nungwatia
Kama unanipata nisalimie.
etha nungwatia kwa ngeli
Bwana Yesu apewe sifa.
wi Yesu nane mwendai.
Haleluya.
Haleluya.
Wimusiai
Wewe ni mzazi.
wenda umamagele tukalaka na kwenye kidagani.
Ukitaka kujua yule msichana ambaye alilalishwa kwa kitanda, Mama Amos ndiye anamjua.
Endoka nya Amos. Tumwana kulabu tweletu.
Yule wale vijana ambao wanasumbua wasichana, Mama Amos ndiye anawajua.
Endoka nya Amos. Indi nya Amos ma welila.
Kwa nini ya Mama Amos usitubu?
Ndiposa Mungu
Nekenda Ngai
akakuondolea haya mambo.
akakubete maundu asu.
Pigia Yesu makofi.
Unia Yesu moko.
Bwana Yesu apewe sifa.
Yesu nane mwendai.
Amesema ukitaka akuondolea haya mambo
Weyase wenda akumisie maundu asu.
katika mlima huu, nyenyekea tu na Mungu ataondoa wingu ya hasira,
Kimani ki inyivye na Ngai akaveta aitu ya uthatu,
wingu wa kiburi,
aitu ya miyono,
ukusi na
chuki Mengine mabaya.
Na kanisa wa Ngai
Na kanisa la Mungu
uketha wi andu mekwatwa.
itakuwa na watu ambao wanaweza tumika.
Pigia Yesu makofi.
Unia Yesu moko.
Ngai akabetanga kikapu ki.
Usiwe katika hiki kikapu.
Ngai akakibetanga piu
Mungu aweze kukiondoa kabisa.
na kutia alama matunda maseo.
Na hata kile kikapu ambacho kiko na matunda mazuri,
Ukewa nguma nzeo.
upate sifa nzuri.
Wenda mundu mutangie
Ukipata mtu ambaye ameokoka ako milimani, ukitaka mtu mtiifu ako milimani.
emilimani. Wenda mundu mwiwi emilimani. Pigia Yesu makofi.
Unia Yesu moko.
Bwana Yesu apewe sifa.
Wi Yesu nane mwendai
Manake watu wazuri,
nundu andu asio
Mungu amesema kana kwamba
Ngai easiati.
turudi hapa Yeremia
Tusiokie bukuni ya Yeremia.
24
Yeremia 24.
mstari wa 4
Yeremia 24 mutheani wa kana.
kufika wa mwanza. Wacha nisome. Hapo neno la Mungu likanilijia, basi mimi Mwenyezi Mungu, Mungu wa Israeli, nasema hivi: kama tini hizi zilivyo nzuri, ndivyo nitakavyowaona kuwa wema watu wa Yuda ambao niliwatoa mahali hapa na kuwapeleka uhamishoni. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tukiwa wazuri,
Tethi wati asio
ndivyo Mungu atatuona
nivo Ngai witwona
na kutubariki zaidi na zaidi
ana kitwathima mbee na mbee
na kututia nguvu za kiroho
na akikwikia vinya wa kiveva
tukalifanye kazi ya Mungu.
tukatethye wia wa Ngai.
Bwana Yesu apewe sifa.
Wi Yesu nanengwe ndaia.
Kama uko katika kikapu hiki cha matunda mazuri
Etha uketha nthini wa kikavu kita matunda maseo
na wewe ni muimbaji wa kwaya, wewe ni mama, wewe ni mzee, wewe ni mwana wa Sunday school,
na wi mwini wa kwaya, wi mama, wi mutumia, wi kana ka Sunday school,
Mungu atakuona na kukutendea mema.
Ngai akakuona na ikwika useo.
Lakini ukiwa katili,
Ili wetha na ung'endu pe kukunwa, pe kukunwa.
kuna pigo. Mpendwa, kuna pigo. Tukona tuipoya Ngai maundu maitu atuike nesa,
Tutakuwa tukimwomba Mungu ili aweze kututenda mazuri, ili mati kuendeea nesa nundu
lakini hayaendi vizuri vile, manake tunabebana na hizi dhambi.
tukuaniche na nai nundu
Manake Mungu amesema kana kwamba kuona hao watu wanaotenda mema.
Ngai easiati andu asu mekaa nesa.
Ai we soko na inyasolo,
Wewe umefungua kazi pamoja na Mama Solo,
lakini ukona ma inyasolo ni waendeiye
lakini utapata Mama Solo ameendelea
nundu wa kwiwa Ngai
kwa sababu ya kumtii Mungu.
na undu ni mwisi
Na vile ninavyomjua,
onoka muweta
hata ukimsengenya, hata ukimfanyia nini, hautampata na hasira.
onoka mwikata ndukone na hasira, lakini nye nauzuiwe na hasira.
Lakini mimi nimejawa na hasira.
Ukona indi
Utapata ya kwamba
mwana umbike ato beba ngathi uthia
sioniweke maini tunekasiagi, sionifanyie, nifanyie, ni kwani nilimfanyia Mungu nini?
mwana umbika mwai neekie Ngai ata kwa sababu ngani ndukwenda kwiwa Ngai
Nundu wa kitumi chao hutaki kumtii Mungu.
aikele tuwewe anesa
Msichana ukiambiwa vaa vizuri,
aiwona kwikia muvuto nethaku niko kuthie tuni
unaona ukuvaa trouser kama babako ndio njia ya kwenda mbinguni.
aiwona kwikia muvuto ta mwana mwetu niko kuthie tuni
Unaona kuvaa trouser kama ndugu yako ni kama ndio njia ya kwenda mbinguni.
ai niko kwitwa mwende
Ndio kuitwa mpendwa.
eka ngutavie unapotea.
Wacha nikuambie, ni waite nzia.
Bwana Yesu apewe sifa.
We Yesu nane ngwendai.
Mungu amesema kana kwamba
Ngai asiati akameka nesa alameka nesa wanaotii sauti ya Mungu.
atawatendea mema wanaotenda mema. Ala mewa wasya wa Ngai twiwi wasya wa Ngai nundu wethukisya wasya wa Ngai
Tutii sauti ya Mungu, kwa sababu ukitii sauti ya Mungu na Na ukipatwa na shida na unyenyekee,
na walika mathinani No inyenyekea. Mathina tumoka uthera no tina wathi wa Zayuni.
hizo shida zinaisha na unaimba wimbo wa Sayuni.
Pigia Yesu makofi.
Kunia Yesu moko.
Endwa twikale itwiyewi.
Wapendwa, tuwe watiifu.
Kibeti iwa mukau.
Mama mtii mzee wako,
Kibeti mutumia iwa mukau.
mzee mtii mke wako.
Twekane ina hasira ni nini enisi.
Tuachane na hasira zimemaliza boma.
Twekane ina hasira ni nini kanisa ya Ngai.
Tuachane na hasira imemaliza kanisa la Mungu.
Pigia Yesu makofi.
Kunia Yesu moko.
Ithi wa wewe wiwi bala we.
Akuwa mtiifu mahali ulipo na utampendeza Mungu.
Noka mwendesya Ngai. Twekane ina vindu tutunini tuvithite.
Tuachane na uzo tu vitu vidogo ambazo tumeficha.
Tangiwa no itangiwa piu.
Okoka na uokoke kabisa.
Na Mungu atakutendea mema.
Na Ngai nukukwika nesa.
Bwana Yesu apewe sifa.
We Yesu nane ngwendaya.
Kitu gani